Kwa majina anaitwa Philomena Wilson Mwangwale, ni mtendaji wa kata ya Ufukoni, manispaa ya Mtwara, Mikindani. Katika mafunzo yetu haya ambayo tumefanyia hapa na Door of Hope, yako mengi ambayo nimejifunza. Kikubwa yameniimarisha mimi kama mtendaji wa kata katika utendaji wangu, katika uongozi wangu. Yamenifundisha namna gani ya kuweza kufanya kama kiongozi pamoja na wananchi. Imenifundisha mbinu shirikishi ambayo mimi kiongozi nahitaji niifanye ili mwananchi wangu aweze kujumuika katika maendeleo ya jamii, ili kujumuika kuzipata zile haki zake za msingi ambazo ziko tatu: haki ya msingi katika afya, haki ya msingi za binadamu katika elimu, haki ya msingi za binadamu katika maji. Na leo hususani zaidi tumejifunza kuhusiana na maji. Kama mwananchi, kama binadamu anatakiwa aweze kupata maji, kwa sababu maji kwake ni uchumi, maji kwake ni ustawi wa jamii, maji kwake ni afya. Kama binadamu hakiweza kupata maji, atanufaika katika sehemu nyingi. Pasipo maji maisha yanakuwa magumu. Pasipo maji uchumi unaweza ukashuka, pasipo maji afya pia inaporomoka, pasipo maji ustawi wa jamii, maendeleo yetu yanategemea maji pia. So maji ni kila kitu. Katika kupitia Door of Hope, katika uwezo wake wa maua, kupitia maua, huu mradi ukishafika katika kata yetu, kuna mambo mengi ambayo yatatunufaisha sisi kama kata, kwa sababu katika kata yetu ya Ufukoni kuna shida ya maji. Maji ni tatizo kwa wananchi karibia wote, sababu kuna maji ambayo yapo chini ya mradi wa pale pale ambako hayakizi vigezo hata yawafikii wananchi wote. Vivyo vivyo kuna masehemu ambayo miundombinu yake ni milima, kwa wananchi wa kule wanaishi pasipo maji. Kwa kupitia maua itatufanya sisi wananchi wa Ufukoni tuweze kunufaika zaidi kupitia mradi huo.
Haya, asante.
Sijajikanyaga.
Wala.